On set, on set, on set, KTown Podcast, episode 18. Once again, we are rolling with DJ Sancho. Si Sancho wa Manchester, Sancho wa Kitale.
Sancho yuko Manchester.
Unasema
Fit sana, naona umeamua merchandise, ndio?
Merchandise hapo haraka haraka.
Tunauza mpaka mtumba. Tufanye mchezo.
Haya. Scratch Dice Entertainment
Tuko inside the building.
Inside the building.
Wangetupea permission tupeane tu.
Wangesema tu hapa DJ, walisema kwanza ni pesa ngapi? Tembelea Scratch Dice. Tembelea Scratch Dice bana. Kama unataka hapo chuku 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 chuku.
Hapa ni home of
Home of entertainment.
DJs.
Ati home of DJ.
Ama ni nini?
Oh, unadhani kuretain wewe talent of the year? Na hii mwaka tena nasikia ule DJ mwingine alisimamia hapa.
Mgani huyo?
Nafanana pia.
Ndugu ya Bien anasema aje?
Ya bien bana, bora bila pesa itasumbua. We are rolling by the way.
Hey,
Nilisikia hapa kuna nini? Kuna nini? Kitale ndio going. Nilikwambia vitu za New York zinakuja Kitale.
kama nini umefika?
Ile vita vacancy. Hiyo sijui sisi wenye hatuna magari.
By the way, sasa najua yeye
Ni kutoka hiyo hesabu.
mi naendanga.
Lakini kuna ya mzaya hapo nataka siku moja ni.
Renovate, weka gearbox. Tunangoja DJ of the year aingie.
Kesho bana.
Ameenda short call.
Msanii kazi ni nyingi.
Ameenda meeting.
Msanii. Wanda. Looking back, tumetafuta DJ of the year 2 years.
Bana,
Achievement.
ime take time. Ama manager wake anaweza tupigia story kama bado tunajenga. Manager hutaki kuuza studio basi.
Unajua kitambo bana, sisi walio kuonekana kwa kamera ilikuwa kitu cha maana sana.
Hii ni mambo yenye wazungu tu wameleta.
Nilikuwa nikiona kamera natoka mbio. Mpaka hata nilikubembeleza.
Kamera ni pia pressure.
Nikakuja kwa kamera jamani, nilikuwa mbali.
Mi sijawahi toka kwa nyumba nikaenda photoshoot.
Top shot, top shot, top shot.
Top shot ndio nani?
Top shot bana ni Wajackoyah. Yeye anatembea na Wajackoyah. Wajackoyah amepea hizo mbegu zake. Next time asiende mbegu za mahindi.
By the way, hizo mbegu ni economic friendly bana. Unajua hiyo kipanda tu kama half an acre hivi. Mambo iko fiti. Imagine like
Lakini space kama hiyo line poa. Kama wewe unataka kukua DJ na uko Kitale, usiseme seme kazi ya kudu. Usiseme seme wewe unaenda shule.
unaenda shule kufanya nini?
Class 8 maisha imekuwa ngumu.
Shule ni pia pressure.
Uko na miaka 17 umekuja chini kwa mwalimu wa math anakusumbua kwa class.
Umetairi na kisu yenye si sharp
Mwalimu wengi anataka kukuchapa.
na ni dem Gen Z.
Wewe hata wewe bwana.
Acha hiyo ujinga. Drop out of school.
Sisi tulisoma kila kitu imetusaidia.
Penye umefika is enough.
Wewe DJ.
Kuja sasa atakupea shule na akupea kazi.
Kwa kazi hapo direct nini?
Naingia direct.
Direct ni don't garden work bana. Attachment.
Hapana. Hiyo direct connection ya job.
Ili
Pia
attachment. Ah, sawa.
ni wakaa mtu wa book appointment. One of the best DJs academies huku na imekaa for some time. Tangu nikiwa high school unajua. Kuna time hata Sancho amewahi tuingiza Deep Sea na Probox, akatuweka kwa boot.
Hiyo pisi yako kuliko ungepeleka kibao tungepea tu sana sasa hivi.
Ningempea bwana, ingefanya fiti sana. Unaona, sasa ningekuwa pengine nacheza club kama huku singekuwa nacheza huku saa hii. Sasa hii level yangu ingekuwa imepita huku.
Nataka kuanzisha sherehe ya mtaani kwa village yetu tu Sunday asubuhi. Naweka tu speaker pale hivi.
Tuanze kupigia watu Sunday ama Saturday. Hiyo ni SDA.
Sasa ulikuwa useme hiyo hata hapa kwa DJ.
DJ of the year karibu.
Karibu bwana. Inakubalika kuingia kwa set na lunch, inakubalika.
Welcome back. DJ, yeah.
Awards zinafanyika lini tena?
Mzee wa wada nisetie hapa DJ. DJ wewe sasa usikuwe tu na pressure, wewe tu you talk.
Umesema mwili ijengwe na mbao.
Moja ijenge mbao.
Lazima uipee ma boosting boosting kidogo.
Lazima boosting moja mbili tatu.
Ungechukua chapo madondo take away kwa mama Sifuna hapo.
Madondo nakubalika pia. Nakubalika.
Hiyo ni sure.
Sure bet.
Kuna vile aje kuwa DJ of the year hizo.
Two consecutive times pa.
DJ of the year, na feel poa sana. Na appreciate mafans wangu wote wenye walinivotia. Personally kitu funny sikujivotia because sikuwa na pesa ya kuvote, but nilitaka generally nione mali niko.
Vile vile umefika.
Unajua sio watu walikuwa na vote na 10 shillings.
Oh, nasikia kuna watu walikuwa wanalipa wengine wa wewe umewahi lipa mtu wa kuvotia?
Sijawahi lipa. Actually mimi nilikuwa tuna push kwa status na social media ndivyo tu.
Unajua mimi nilikuvutia bana, ama nikuonyeshe message.
Hao mapenzi wajuaga wanapiga kukuona.
Najua by the way
Wote kuona tu nilikuvutia au unajua DJ of the year.
wote wenye walinivotia by the way najua. But kitu najua hiyo time ya voting ni watu walikuwa naenda busy ya DJ, mtu anaenda gig, anaendelea pesa yake yote. Unapata mtu ameenda gig kaya 15K kwa 10 bob, hiyo ni how many votes?
Yote ana
Hiyo ni 1500 votes.
hiyo ni 1500 votes.
Na bado tutawapiga chini. Na bado tutawapiga chini.
Ni God by the way, ni God. Unaona God akidecide kitu ni yako. Ni yako by the way.
Ni yangu.
Ni usema hapa Scratch Dice. Kama kuna vijana wako huku Kitale wanafaa kutembea hapa Scratch Dice, wakuje wajionee hapa kuwa DJ.
By the way.
Wasifocus sana na kusoma sana. Utakuja hapa una train haraka haraka. DJ of the year unapata gigs straight bana attachment. Kama ulikuwa umesema
Hata kama mtu hajawahi enda shule, hajawahi kanyaga class 1, hata kama ulimaliza class 8 tu peke yake, hata kama uliachia class 3 kama wengine, bado hapo wanakupea space, ndio?
True.
Una admit kuingia.
Bora tuko na ID. Hiyo over 18 peke yake.
Over 18 tu peke yake.
wewe peke yake.
Hii ingine wanatuachia.
Sasa imagine umeretain hii kitu tu consecutive season. Una feel like ni kama competition iko chini sana ama una feel aje?
Competition iko stiff.
Ha?
Hii kitu ilikuwa do or die. Uone ndio msee anaenda mboka na anaamua ekelee pesa yake. Hata sidai luku. Sidai luku, hata sidai nywele.
Na kwenye ekonomi ya Kasongo
Na hii ekonomia saa hii, ukelee 15K ati ndio ukuwe juu ya mwingine. Actually ilikuwa noma sana.
wasiongelee bana, ndio hii award, unajua inaweza kuwa hapo ile hapa inaweza kuja.
Wanaweza kuwa hapa.
Ndio hii award hapa.
Nice.
Angalia haraka haraka bana.
Nice. Nice.
Ndio hiyo DJ of the year bana 2024 2025.
Ndio mimi sasa.
Bana DJ, ma DJs wa Kitale manze.
Nafaa nipewe bei.
Mmepea jamaa kazi rahisi.
Nipewe chakula hapa.
Mmepea kazi rahisi mpaka anaongeza weight, unaona hata hana competition, hana stress man.
Iko rahisi. Iko rahisi. Iko rahisi.
Jamaa anaongeza weight.
By the way, tena huku Kitale nimeona mnafanya vitu lit.
Iko rahisi.
Unajua ndio maana tutakuja kutembelea. Niliona Park and Chill somewhere we were talking about here pia.
Yeah.
Ina happeningi kama uko na gari kama park and chill. Hizi ni vitu zinakwanga New York. Sasa unafaa kufocus huku sana.
Na watu wa Futsubishi tukipita pita hapo pia tuna
Watu wa Futsubishi wasijali. Mko covered pia. Unakuanga na mahei, unakaa tu chini na drink yako na mama, unapiga tu sherehe. So usiwe na wasiwasi.
Tutaweka poster hapa.
kwa hiyo sherehe kuna drink ya mwananchi, si ndio?
Tutaweka poster hapa.
Mwananchi mkulima mdogo hawezi kosa.
Wote, wote. Wote.
Unajua hizi ndio vitu zenye huwa zinakwanga majuu peke yake. Mkiona stuff kama hizi zimekuja hadi at your home place, usikose kutokezea.
Bana.
Uko pale Cesare, uko pale Matisi, Uko pale sijui wapi, Songo, uko pale Kibome, uko na nini, unaangalia tu hapo sijui kusema rate ngapi.
Milimani, uko Kibome, uko Gatua.
Kwa mahali fulani support muhimu sana. Actually watu wa Kitale nawapenda sana. Na huwa mnatuonyesha support, love, si rahisi. Si rahisi unaenda new place, msee anauza over 100,000 a night. Si rahisi. Na umekuja
Kwanza huku.
umebuy yako
By the way, DJ anafanyanga kazi nzuri juu kama kwa club anacheza na maybe anauza sales zinaenda juu kabisa.
sales.
Alafu kitu kingine ni wewe una at some point nimeona kuna vijana umekuwa nao hapa. Some of them una train for free. Like kuna time mwingine ulimtrain ukasikia case nini nini nini. Unafanya aje tena kupata trust ndio uendelee kubuild vijana wenye wanakufanyia vitu mbaya kama hizo, wanakuvunjia mpaka studio nasikia.
So sahi imekuwa noma since wanasemanga once bitten twice shy.
Twice shy.
Exactly. Na kwa Kiswahili wanasema aje?
Kiswahili.
Ah, kwanza
Oh, ile kamba ati mwenye amekanyaga sijui nyasi kamba akiona.
mwenye amewahi kanyaga nyoka akiona kamba anaruka, anaogopa, unaona?
Exactly.
Na binadamu wanaanga shukrani. Saa zingine unaweza saidia mtu na
Hana hata kumbukumbu. So hii mambo ya kusaidia, I think saizi mi kusaidia maybe niende kwa mtaa yako, nione yenyewe
Uchukue.
si kitu funny, labda niende mtaa yako nione yenyewe hamjiwezi personally, madhe ndio hawezi, hana hiyo 32,000, hawezi hata raise hata 1000 per month, but nipate uko na wazazi na najua ground at least hapo naweza kusomesha for free because sahii hata nikufe ama ni dead, si mind yangu ndo inafunza haya maboy.
Eh. Ah,
So nikienda kazi sija at least mentor watu wawili watatu.
On set, on set, on set, KTown Podcast, episode 18. Once again, we are rolling with DJ Sancho. Si Sancho wa Manchester, Sancho wa Kitale.
Sancho yuko Manchester. Eh, fit sana, naona umeamua merchandise, ndio?
Unasema aje? Merchandise hapo haraka haraka.
Tunauza mpaka mtumba. Tufanye mchezo.
Haya. Scratch Dice Entertainment
Tuko inside the building. Eh?
inside the building.
Wangetupea permission tupeane tu.
Eh? Wangesema tu hapa DJ, walisema kwanza ni pesa ngapi?
Eh?
Wewe tembelea Scratch Dice. Tembelea Scratch Dice bana. Kama unataka hapo chuku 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 chuku.
Hapa ni home of
Home of entertainment.
DJs
Ati home of DJ.
ama ni nini?
Oh, unadhani kuretain wewe talent of the year? Na hii mwaka tena nasikia ule DJ mwingine alisimamia hapa.
Mgani huyo?
Nafanana pia.
Ndugu ya Bien anasema aje?
Ya bien bana, bora bila pesa itasumbua. We are back, we are rolling by the way.
Hey,
Nilisikia hapa kuna nini? Kuna nini? Kitale ndio going. Nilikwambia vitu za New York zinakuja Kitale.
kama nini umefika?
Ile vita vacancy.
By the way,
Sijui sisi wenye hatuna magari.
sasa najua yeye
Ni kutoka hiyo hesabu.
mi naendanga
Lakini kuna mzaya hapo nataka siku moja ni
renovate, weka gearbox. Tunangoja DJ of the year aingie. Ameenda short call.
msanii kazi ni nyingi.
Ameenda meeting.
Msanii wonder. Looking back, tumetafuta DJ of the year 2 years.
Bana,
Achievement.
ime take time. Ama maneja wake anaweza tupigia story kama bado tuko na jana. Manager hutaki kuuza studio basi.
Unajua kitambo bana, sisi walio kuonekana kwa kamera ilikuwa kitu cha maana sana.
Hii ni mambo yenye wazungu tu wameleta.
Eh? Nilikuwa nikiona kamera natoka mbio.
Baya,
Mpaka hata nilikuembeleza.
kamera ni pia pressure.
Nikakuja kwa kamera jamani, nimekuwa mbali.
Mi sijawahi toka kwa nyumba nikaenda photoshoot.
Top shot, top shot, top shot.
Top shot ndio nani?
Top Shota bana ni Wajackoyah. Niliona anatembea na Wajackoyah. Wajackoyah amepea tu hizo mbegu zake. Next time asipeane mbegu za mahindi.
By the way, hizo mbegu ni economic friendly bana. Unajua hiyo kipanda tu kama half an acre hivi. Mambo iko fiti. Imagine like
Lakini kama hiyo line poa. Kama wewe unataka kukua DJ na uko Kitale, usiseme seme kazi ya kudu. Usiseme seme wewe unaenda shule.
Unaenda shule kufanya
Class 8 maisha imekuwa ngumu.
Shule ni peer pressure.
Uko na miaka 17 umekuja chini kwa mwalimu wa math anakusumbua kwa class.
Umetairi na kisu yenye si sharp
Mwalimu wengi anataka kukuchapa.
na ni dem Gen Z.
Wewe hata wewe bwana.
Acha hiyo ujinga. Drop out of school.
Sisi tulisoma kila kitu imetusaidia.
Penye umefika is enough.
Wewe DJ.
Kuja Sancho atakupea shule na akupea kazi.
Kwa kazi hapo direct nini?
Naingia direct.
Direct ni don't garden work bana. Attachment.
Hapana. Hiyo direct connection ya job.
Ili
Yeah.
attachment. Ah, sawa.
Ni wakaa mtu wa book appointment. One of the best DJs academies huku na imekaa for some time. Tangu nikiwa high school unajua. Kuna time hata Sancho amewahi tuingiza Deep Sea na Probox, akatuweka kwa boot.
Hiyo pisi yako kulikonga kolega kidogo tungepea tu sana sasa hivi.
Ningempea bana, ingefanya fiti sana. Unaona, sasa ningekuwa pengine nacheza club kama huku singekuwa nacheza huku saa hii. Sasa hii level yangu ingekuwa imepita huku.
Nataka kuanzisha sherehe ya mtaani kwa village yetu tu Sunday asubuhi. Naweka tu speaker pale hivi.
Tuanze kupigia watu Sunday ama Saturday. Hiyo ni SDA.
Ah, sasa ulikuwa useme hiyo hata hapa kwa DJ.
DJ of the year karibu. Wee.
Ah, wewe.
Karibu bwana. Inakubalika kuingia kwa set na lunch, inakubalika.
Welcome back. DJ. Yeah.
Awards zinafanyika lini tena?
Ndio wana nisetie hapa DJ. DJ wewe sasa usikuwe tu na pressure, wewe tu you talk.
Umesema mwili ijengwe na mbao, sio?
Mwili jengi mbao.
Lazima uipee ma boosting boosting kidogo.
Lazima boosting moja mbili tatu.
Ungechukua chapo madondo take away kwa mama Tutuna hapo.
Oh,
Madondo nakubalika pia. Nakubalika.
Hiyo ni sure.
Sure bet.
Kuna vile aje kuwa DJ of the year hizo.
Two consecutive times bana.
DJ of the year, na feel poa sana. Na appreciate mafans wangu wote wenye walinivotia. Personally kitu funny sikujivotia because sikuwa na pesa ya kuvote, but nilitaka generally nione mali niko.
Vile level umefika.
Unajua sio watu walikuwa na vote na 10 shillings.
Oh, nasikia kuna watu walikuwa wanalipa wengine wa. Wewe umewahi lipa mtu wa kuvutia?
Sijawahi lipa. Actually mimi nilikuwa tuna push kwa status na social media hivyo tu.
Unajua mimi nilikuvutia bana, ama nikuonyeshe message.
Hao mapenzi wajuaga wanakuja kukuona.
Najua by the way
Wote ukiona tu nilikuvutia au unajua DJ of the year.
wote wenye walinivotia by the way najua. But kitu najua hiyo time ya voting ni watu walikuwa wanaenda busy ya DJ, mtu anaenda gig anaekelea pesa yake yote. Unapata mtu ameenda gig kaya 15K kwa 10 bob, hiyo ni how many votes?
Yote ana
Hiyo ni 1500 votes.
hiyo ni 1500 votes.
Na bado tukapiga chini. Na bado tukapiga chini.
Ni God by the way, ni God. Unaona God akidecide kitu ni yako. Ni yako by the way.
Ni yangu.
Ni usema hapa scratch rahisi. Kama kuna vijana wako huku Kitale wanafaa kutembea hapa Scratch Dice, wakuje wajionee hapa kuwa DJ, wasifocus sana na kusoma sana.
By the way.
Utakuja hapa una train haraka haraka, DJ of the year, unapata gigs straight bana attachment. Kama ulikuwa umesema
Hata kama mtu hajawahi enda shule, hajawahi kanyaga class 1, hata kama ulimaliza class 8 tu peke yake, hata kama uliachia class 3 kama wengine, bado hapa wanakupea space, ndio?
True.
Una admit kitu
Bora tuko na ID hiyo over 18 peke yake.
over 18 tu peke yake.
Wewe peke yake.
Hii ingine wanatuachia.
Sasa imagine umeretain hii kitu tu consecutive season. Una feel like ni kama competition iko chini sana ama una feel aje?
Competition iko stiff.
Ha?
Hii kitu ilikuwa do or die. Uone ndio msee anaenda mboka na anaamua ekelee pesa yake. Hata asibai luku, asibai luku, hata asidai nywele.
Wenye ekonomi ya Kasongo.
Na hii ekonomia saa hii, ukelee 15K ati ndio ukuwe juu ya mwingine. Actually ilikuwa noma sana.
Wasiongelee bana. Ndio hii award, unajua inaweza kuwa hapo ile hapa inaweza kuja.
Wanaweza kuwa hapa.
Ndio hii award hapa.
Nice.
Angalia haraka haraka bana.
Nice.
Award ndio hiyo.
Nice.
DJ of the year bana 2024 2025.
Ndio mimi sasa.
Bana DJ, ma DJs wa Kitale manze.
Nafanya tu hata hii.
Mmepea huyu jamaa kazi rahisi.
Chakula hapa.
Mmepea kazi rahisi mpaka anaongeza weight, unaona hata hana competition wala stress bana.
Iko rahisi. Iko rahisi. Iko rahisi.
Jamaa anaongeza weight.
By the way, tena huku Kitale nimeona mnafanya vitu lit.
Iko rahisi.
Unajua ndio maana tutakuja kutembelea. Niliona Park and Chill somewhere we were talking about hiyo pia.
Yeah.
Ina happeningi kama uko na gari kama park and chill. Hizi ni vitu zinakwanga New York. Sasa unafaa kufocus huku sana.
Na watu wa Futsubishi tukipita pita hapo pia tuna
Watu wa Futsubishi wasijali, mko covered pia, unakuanga na mahei, unakaa tu chini na drink yako na mama, unapiga tu sherehe, so usiwe na wasiwasi.
Tutaweka poster hapa.
kwa hiyo sherehe kuna drink ya mwananchi, si ndio?
Tutaweka poster hapa.
Mwananchi mkulima mdogo hawezi kosa.
Wote wote.
Eh?
Wote.
Unajua hizi ndio vitu zenye huwa zinakwanga majuu peke yake. Mkiona stuff kama hizi zimekuja hadi at your home place, usikose kutokezea.
Bana.
Uko pale Cesare, uko pale Matisi, uko pale sijui wapi Songo, uko pale Dubai, uko na nini, unaangalia tu hapo sijui Kisumu rate ngapi.
Milimani, uko Kibome, uko Gatua.
Uko mahali fulani, support muhimu sana. Actually watu wa Kitale nawapenda sana, na huwa mnatuonyesha support, love. Si rahisi, si rahisi unaenda new place, msee anauza over 100,000 a night, si rahisi.
Kwanza huku.
Na umekuja umebuy drinks yako,
Wallahi, by the way, DJ anafanyanga kazi nzuri juu kama kwa club anacheza na maybe anauza sales zinaenda juu kabisa.
sales.
Alafu kitu kingine ni wewe una at some point nimeona kuna vijana umekuwa nao hapa. Some of them una train for free. Like kuna time mwingine ulimtrain ukasikia case nini nini nini. Unafanya aje tena kupata trust ndio uendelee kubuild vijana wenye wanakufanyia vitu mbaya kama hizo, wanakuvunjia mpaka studio nasikia.
So sahii imekuwa noma since wanasemanga once bitten twice shy.
Twice shy.
Exactly. Na kwa Kiswahili wanasema aje?
Kiswahili. Ile kamba ati mwenye amekanyaga sijui nyasi kamba akiona.
Kwanza mwenye amewahi kanyaga nyoka akiona kamba anaruka, anaogopa, unaona?
Exactly.
Na binadamu wananga shukrani. Saa zingine unaweza saidia mtu na
Hana hata kumbukumbu. So hii mambo ya kusaidia, I think saizi mi kusaidia, maybe niende kwa mtaa yako, nione yenyewe
Uchukue.
si kitu fani, labda niende mtaa yako nione yenyewe hamjiwezi personally, madhe ndio hawezi, hana hiyo 32,000, hawezi hata raise hata 1000 per month, but nipate uko na wazazi na najua ground, at least hapo naweza kusomesha for free, because sahii hata nikufe ama ni dead, si mind yangu ndo inafunza haya maboy. So nikienda kazi sija at least mentor watu wawili watatu.
DJ, mambo ya kusaidia watu kwa unaniambia. Ati mpaka uende uchukue barua ya nyumba kumi.
Lazima tu nifike mtaa ndio nilifanyiwa hapa. Actually hadi leo tunaendelea na kesi, niko tarehe 22.
Au kudrop.
Najua nilifeel vibaya sana, nimemleta boy, nimemtoa street, nimekaa naye almost more than 30 months ama 20 months.
Niliona hata Oga Obinna Stupid Boy juzi. Si ana like anampeleka rehab nini nini, alafu after part hao watu wenye wamesaidiwa na Anageuza kwa
Anageuza.
Alivunja, yani alibreak.
Hapana, ili happen tulikuwa na yeye, nimempeleka attachment. Kama hapa vile tu awali tunasema watu tunapeana attachment. So tulikuwa nimempeleka attachment pale Forbes. So it was on a Sunday na mchana tulikuwa tumeenda kazi ya wedding. So you can imagine mchana tuko wedding, usiku niko Forbes. So kuamka Monday ningekuwa nimebeat na singeweza.
Fatigue.
So kuwa na fatigue. So nikamwachia key as usual. Unajua kitu fani, huyo boy hata before atoke street asaidiwe na msichana mnamchukulia, tayari nilikuwa nampeanga key. Akilala tu huku kwa street. Juu sometimes nachelewa kufungua. Yeah, alikuwa shawin trust.
Unaenda hapo mtu kama huyo unamsaidia, alafu anakuja tena anakuja ku behave like that. Humans wala hata
Ni mtu alikuwa anatembea naye hadi kwa club, unaona, akienda club hapo nyuma.
So walikuja tu wakafungua mlango, wakachukua laptop, machine, hard disk na akaacha tu mlango hivyo wazi.
guy. Imagine like
Akarudishia keys.
imagine ndio
Akakurudishia key. Wewe ukiwa club au ukiwa
Alirudishia. Na kesho yake akakuja, hapana, alinipata kwa medani hapo hoteli, akaniletea, na kesho yake pia akakuja tu like nothing was happening.
mimi ushangaa like na hadi humans. Imagine mtu kama mimi hata kusaidia mimi wala
huwezi ona aibu mazee. Pole mazee, pole mazee.
unasaidia mtu na mtu anakuja anakufuck up sasa.
You know,
Sasa hivi akiteseka acha tu aje.
ilikuwa ngumu sana kwa hizo vitu tena. Watu wengi walidhani nafunga shule, nafunga
Kuamuka tena.
Haya, shule kwanza nilikuwa nasema hapa maneno yanatembea.
academy.
Kwa kila roundabout asiweke ati mahindi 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 mahindi. Roundabout zingine.
Well,
Inafaa advert ya wakulima wadogo, mayouth wa tao.
Kitu kama hii, kitu kama hii
Actually, before Natembeya kwa governor, alikuwa amefocus na youth sana.
By the way.
Kama mimi nileta meeting mob sana za governor. So I thought mkono mwenye atarudishia ni youth.
ni youth. Sasa
Atarudishia kwa hiyo.
Youth, because hata ukiangalia kama LD Ndia wako na Ndia Street Bash ama party yao na ni kwa stadium.
Korom Festival inakuanga.
Unapata wasanii wote wa Eldoret wako kwa poster, MCs, DJs, unapata.
That shit is so lit.
So Kitale tunakuanga tu maybe club moja dozi amue, leo tufunge barabara.
Acha.
Na hapo bado utapata wamepea tu vijana wawili watatu.
Kipepe watatu.
Wasanii ni wengi Kitale.
Wasanii ni hata ile nilikuwa nasema I used to see kina Jose Chameleone wakikuja huku
Wasanii ni wengi.
Waliamkia Kitale.
showground walikuwa wanakuja kitu kama hiyo.
By the way, ile time kukiwa na club fulani ilikuwa ina host a lot of big wasanii, at least pia local wasanii walikuwa
We can
Ilikuwa epic.
do something like that. DJs wako hapa.
Hey.
Kuna ule $1 pia ni msanii. Unaweza fanya kitu like kama stadium hapo.
like Sancho.
Yeah.
Hapana.
Una feel like county imefanya so little about
Exactly.
entertainment na creative as a whole.
Hata si so hakuna kitu imefanya.
Hawajafanya. Hata mimi sijaona kitu yenye wamefanya.
Hakuna kitu imefanya.
That's crazy.
Na kitu boring ama kitu yani kitu so sad about history yote ni ati hawa watu wako kando ya governor. Hawa watu wako kando ya governor wanakuja club, wanajua wasanii wa Kitale, wanajua MCs wa Kitale, wanajua waimbaji wa Kitale.
Aya.
Wa Kitale.
Tumewalilia, tumesema tuma message yetu kwa governor because hii ni ngumu kumpata. Hao ni rahisi.
Ni rahisi.
Ni kelele za chura.
Ni kama tu amekuwa kama Kasongo.
Wow.
Kelele za chura.
Hey, hapo
Ameweka baba.
Kelele za chura. No, hiyo ndio unaona studio mob za wasanii zinafungwa.
By the way.
Unapata music studio mob yani zile zenye sasa tungekuwa na maproducer wakali.
Alafu tena.
Na tuko na producer wakali
Si ati Kitale hakuna wasanii wako.
wengi sana, wengi. Hata nikiwataja hapa ni wengi sana.
Hey, poleni mazee. Hata si pia tuko kwa hiyo industry na tunajaribu kukazana like
Ah, ati ni msanii. No, but
government as a whole kutoka juu mpaka chini, na feel pia waja boost upande wa creative na mambo ya entertainment industry vizuri.
Tuko nyuma. Na hata hiyo mambo ya entertainment unapata hata governor mwenyewe ama hata si governor, siongelee tu governor, tuko mpaka na deputy,
Saizi penye
na deputy governor.
hawa wanasiasa wote, hata Allan Chesang si amekuwa na event juzi.
Ulisikia deputy governor ako London by the way.
But at least ye tumu-appreciate na makofi kwanza. Tumeona band ya Kitale ilikuwa kwa hiyo event yake.
Hiyo ilikuwa
Ana promote local talent.
Tuliona kina Kolo Walikuwa hapo, unapata hiyo sasa. At least anakaa
Pia sasa niliona hata football. Si alikuwa pia na football league.
Alikuwa na Lunch Sang tournament huko hivi.
Exactly.
Akachukua
So ndio nirudi nyuma, hawa wengine wako na events yao, wakumbuke wasanii wa Kitale wako na sound, wako na instrument yote yenye huwa mnatoa Bungoma, sijui Kakamega, sijui
Na mingi.
Na iko na talent yote yenye
Eldoret.
Na kuna talent yote by the way, dancers wako hapa.
unatoanga nje. MCs, DJs, kuna music producers, kuna entertainment industries kadhaa nimeziona, kuna DJ academies mob, lakini yako ndio imekuwa consistent for so long. Nini imefanya umekaa hivyo sana?
Kitu imefanya nimekaa hivyo sana ni kujinyima.
Umejinyima starehe.
Umejua kweli.
Unajua
Usione tu mwili ni ya familia.
Na venye kijana anaogopa maneno ya familia.
Nimejinyima sana. Ai, ai. Nimejinyima.
umejinyima na unapiga sherehe, unapiga sherehe Monday to Monday.
Unakutana na furaha.
Hizo ni vitu za dunia, but kwa job challenges ziko mob.
Eh, kuna
Kwanza wa stories za academy iko na challenges mob. I'm so sure hata wenye wamefungua wameshaona challenges yenye iko. Challenges ya academy, utapata student amejoin, fee labda unafanya 25 ama 32. Amekuja amesoma after 2 months. Si yeye inafaa ke 4 months amalize hiyo fee. After 2 months maybe alijoin na 7K, second month akakulilia akakupea 5,000.
Eh,
Unapata 2 months yeye anataka tu basic.
Uko na rent.
Murife. Murife. Ai.
Na iwe funzo,
sasa umesikia? Na hiyo funza hatutaki tabia kama hizo hapa.
Murife. Unaona hizo tabia? Wanasema karma is real.
haupati kazi.
Si ati hapati, wanapatanga kwanza wa kwanza hata kuliko wenye wamemaliza. Sasa mahali issue inatokea, anaitishwa certificate.
Na
So wakati ya certificate ndio anakumbuka, oh, nilikuwanga na ile shule yangu, wow.
By the way, unasikia venye hii shit ni real.
Anaanza kuja,
Even you will be awarded a certificate ukimaliza. It's so real bana.
certificate iko, na pia certificate pia inafanya most of the clubs inakupea pia salary unataka, na pia
yeah. Job. Wanakuconsider.
wanakuconsider. So unapata mzee atarudi tu bado hiyo certificate. Kuna vitabu hapa zimefile, kuna zingine huko ndani, tutamtolea tu kumwambia balance ilibaki, kindly maliza, fanya mtihani ndio tukupee certificate.
Na wewe unasema uko na account ataweka record vizuri.
Record ziko since 2017.
Ndakuuliza swali ingine huyu jamaa, alafu pia akuulize like unaweza nipea watu tano wenye like umewamentor from here wakatoka na wako na successful career out there.
Sawa. Yeah. Niko na a very humble DJ kama DJ Kenito.
DJ
Ah, ukisikia bana watu
DJ Kenito.
Kenito kwanza is a good person.
wasema hapo nini wanasema nini?
Yeah, DJ Kenito personally. Yeah, yeye ni number one. Is a humble guy. Ukikuwa pale YouTube, kindly angalia DJ Kenito. Ako na mix fiti sana za gospel, R&B, bongo, hizo zote.
Support local. By the way, this shit mimi husema hapa
Mimi nasikiza mix za DJ Kenito by the way.
Kitale kila mtu ako na simu. Mimi utembea line moja pale. Kila mtu ako na smartphone, kila mtu ako na smartphone. You're doing a subscription kama kwa kusikiza hiyo mix ya DJ Kenito.
True.
It's so lit bana. Support your local artist by the way.
View yako moja.
View yako moja zaidi.
Wafike pale.
Nani mwingine Sancho? Huyo ni one.
Tuko na DJ Vegan.
Vegan ako pania zama.
Huyu ako TLB Eldoret.
TMB.
Kenito by that side ako Mombasa.
Ay.
Tuko na DJ Manic from Lodwar. In fact, yeye ndio alikuwa student wa kwanza.
Big up DJ Money. First graduate.
Ile point ya kwanza.
Student wa kwanza kulipa fee hivi. Na alikuja na 32,000.
Clean man.
Ah, you know I can
Kutoka Lodwar.
Ndio maana hapo success.
Wengine sitawaongelea.
Waambie walipe deni.
DJ Manic hata mpaka leo aniambie, "Sancho, nataka tishu ya academy." Nitaingia mfuko nitoe 600, yeye alipe shipping imfikie.
Pay shipping fee.
kufikia kwanza.
Because you can imagine huyo boy kutoka 2017 hadi leo ananiheshimu, ananirespect, na anatoka pia background iko sana pia anajitegemea na ako na job yake. Unapata si rahisi.
Kwanza hiyo part ya kujitegemea. Vijana saa hii bana, kujitegemea ni kitu ya maana.
Si rahisi.
Kusoma inaweza sumbua, lakini ukipata skill kama hiyo ya DJ, ndio maana shit kama hiyo Scratch Dice By the way we are speaking, tuko Kitale, si ati we are in Nairobi or tuko sijui wapi, tuko hapa Kitale.
Yeah,
Hatuko Siaya.
Hatuko Siaya, we are speaking from Kitale, you come see, you come DJ, you come learn.
Yeah. Anything you want to be, you can be it from here. Kuna
Sasa mimi hata niulize swali moja hapa kwa DJ.
Hapo ametumalizia watano.
Oh,
Watatu, wanne.
Tuko na DJ Sanch.
Alafu mimi nitakwambia mmoja wa mwisho.
Tuko na DJ Sanch hapo, tuko na DJ Hari, tuko na DJ Kalpapi,
DJ Abi exclusive.
Abi exclusive kwanza. Genius J.
Huyo ni mdogo.
Genius J sasa yuko Paris.
Club Paris.
Ako Nairobi.
Kutoka Kitale, K-Town.
Yaani pia Amazing Town.
Kitale
Naona kitu funny kama nani Genius akijoin, yeye ndio alijilipia fee because parents wake walikuwa wanamlipia nasi.
That's crazy.
Unakuwa against the order.
Unakuwa una follow kitu unapenda na kitu ni hivyo unapata.
Kenye wewe unataka by the way. Yeah, true.
But pia nilifuatilia pia na anaendelea na masomo yake, but DJing ndo ameweka first priority.
Kitu yenye unapenda inakuanga
Naona mpaka sasa yuko Paris. Pia Genius J na Abi Exclusive wako kwa YouTube, wanatoa ma mix noma. Kama Genius J anatoa mix zake live kwa club. Kindly follow him, subscribe na ushare na ulisten.
subscribe hapo. Na listen, by the way, listen.
Wako na mix noma sana. Na kitu funny ni ati upcoming ndio wako na playlist noma kuliko hao madj wakubwa.
Niliona kwanza kuna hadi mwingine niliona ngoma yake anacheza like DJ wa Kitale ni sawa.